Mwake asijitenge na Mungu, ndiye baba wa hiyo roho. Hebu fikiria, wewe roho ni ya kwake, alafu roho inajitenga na mwenye roho, itakuwa salama? Inaanza hii roho kutembea na maelekezo kinyume na mwenye roho. Inaanza hii roho kupenda vitu vilivyo kinyume na baba wa hiyo roho. Je, hiyo roho itakuwa salama? Kwa tumeitwa lazima moyoni mwangu na moyoni mwako kusudie na uamue kutojitenga na Mungu aliye hai. Tumeitwa sisi tujitenge na dunia, tujitenge na uovu, tujitenge na mabaya, lakini tusijitenge na Mungu aliye hai. Katika hali zote ambazo Mungu anaweza kukuweka, katika mapigo, katika adha, katika kuonewa, katika kuishiwa na kuwa navyo, lazima uazimie moyoni mwako usijitenge na Mungu. Unajua dhambi inawadanganya watu, mtu yumo kanisani kubali kujitenga na Mungu, alafu dhambi zinamdanganya kama naenda kwenye usalama. Nataka nikwambie ndugu yangu katika Bwana, kama utajitenga na Mungu utawa salama. Yaani Mungu akusaidie. Hata kama dhambi itakudanganya, shetani akakaa ndani ukakubali ujitenge na Mungu hapo ambatane yeye, utakuwa salama. Usalama wa roho ya mwanadamu lazima kubali kuambatana na Mungu, kushirikiana naye, kutembea na Mungu wa hiyo roho. Hilo lazima ukubaliane kutembea na Mungu anavyoielekeza. Hilo ndio inakuwa salama na inatembea kwenye usalama, na ndio inakuwa na uzima wa huwezi kuwa na uzima ukijitenga na Mungu mwenye uzima. Mungu wa mbinguni atusaidie. Ibrania 3:12. Neno la Bwana linasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini, wa kujitenga na Mungu aliye hai. Kumbe shetani ili aifanye nafsi moyo wa mwanadamu ujitenge na Mungu, anaweka roho ya kutoamini Mungu. Yaani roho yako, moyo wako usimwamini nani? Anaweka tena moyo uwe mbovu, ujitenge na Mungu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Yaani mtu anakuwa kanisani haamini Mungu. Anaamini Mungu, anaamini uchawi, anaamini dini, anaamini maneno ya wanadamu, anaamini mizizi. Tayari adui amepanda moyo mbovu ili ajitenge na mwenye moyo asiwe hai. Ndugu zangu, mioyo mibovu ing'olewe. Yaani Mungu atusaidie. Hata anapoambiwa kwamba ukija kwa Yesu kila kitu kipo, amini. Yeye anaamini vile anavyoambiwa na mtu anavyoona na macho. Shetani alichofanya amepanda moyo mbovu, usiamini neno. Ukiumwa tunaita jina la Yesu unapona. Yeye anaamini mizizi tu ile aliyokuwa anaitumia zamani akiwa Misri. Dawa kabisa. Ngoja nikaangalia hata Panadol sasa. Moyo mbovu ukipandwa ndani ya mwamini, anakuwepo kanisani lakini amejitenga na Mungu, amejitenga na kweli, anaamini vile vile vitu vya zamani alikuwa anatembea navyo. Ndugu zangu, hivi hatuwezi kumuona Mungu. Ung'olewe moyo mbovu kwako, ung'olewe moyo mbovu wa kutoamini neno. Kama hutaliamini neno, huwezi ukaliishi neno. Mungu wa mbinguni atusaidie, sababu mtu yeyote aliye chini ya jua anaendeshwa na imani. Kuna mambo ameaminishwa, ameyashika, ndio yanamuendesha maisha yake. Awe mama, awe baba, awe kijana, awe binti, lazima alivyoaminishwa, ameelekezwa. Wengi wanatembea na imani za dunia, ameambiwa hivi, ameshika, ukivaa elimu nzuri, ufanye hivi, fanye vitapendeza, namna mbalimbali, hapo anashika hayo ndio yanamuendesha. Sisi tumeitwa ndugu zangu, tuliamini neno ndio lituendeshe, na ndipo Mungu atakapoangalia ataona nimekubali kutojitenga na Mungu aliye hai, maana naendeshwa na imani yake, nimemwamini, yale anayonielekeza ndio nayashika. Nimesema niita nimjue yeye, nikubali kumjua yeye, tena niendelee kumjua, niwe hai kwake.
Ameniambia yeye ndiye Pasaka, amejitoa mle mzima mzima, yani neno silibagui. Kuna watu neno talikija hapa ili anachukua ile anakataa, ya mimi siamini. Umri mzima mzima kwanza unamchemsha. Yaani Roho wa Mungu, ndugu zangu, anapoleta neno tunalila lizima lizima, tunamla Kristo mzima mzima. Yaani tunamla mzima mzima kama neno lilivyokuja. Limekuja kama upanga hivyo hivyo. Kwamba kweli hivi nilivyo sio, nimesemwa mimi. Na lila neno ilete matokeo. Yaki unaondoa kwenye nini? Kwenye dhambi. Mungu wa mbinguni atusaidie. 13, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanye mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Dhambi huwa inadanganya, na dhambi huwa inaongea ndani ya mwanadamu. Dhambi ina macho na masikio, hata ni mchawi unasikia na una macho na una mdomo, unaongea ndani ya mtu, hakuna anayekujua. Maturudi yako nyumbani, zile dawa kuna tulia tu, unawachulia wewe, uzinzi unaongea, hakuna anayejua. Yaani dhambi inakudanganya nani kwamba hakuna anayejua, wakati imekaa ndani ya moyo wako, unaendelea kujitenga na Mungu wako, yenyewe inaongea na wewe, ile roho ya mwanadamu inaendelea kuwa hai kwenye dhambi. Huyu mtu aweza kuwa na Mungu. Hakuna anayejua, wewe kasiri tu. Hapo unapokuwa na wewe nakwambia kama una usalama. Ndugu yangu, utakuwa salama wakati unaishi kinyume na Mungu. Umo kanisani na mawako, mzinzi, mwasherati. Uko kanisani mloki, una pepo za utambuzi hapo zinaongea ndani mwako, zinakudanganya. Ili ujitenge na Muumbaji, uambatane zenyewe zikupeleke kuzimu na jehanamu. Geuka, pona kabisa. Wewe sio kudanganywa wakati unafundishwa. Ndio maana nasema muonyane maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asidanganywe. Dhambi ina kawaida kudanganya, na shetani ni mdanganyifu mno. Anaongea ndani ya mioyo ya wanadamu. Hata wewe hapa kama umejitenga na Mungu, yani dhambi ndio itakuwa inaongea. Kwani nani anajua? Yaani yenyewe inakuelekeza ni kana kwamba wewe umekuja hapa kama kwa mchungaji, umekuja kwangu sikuoni. Wakati Mungu ni roho na anakujua na anaelewa umejitenga na yeye, umeambatana na shetani. Na shetani maana yake ni dhambi. Dhambi ikikaa ndani ya mwanadamu, maana yake mwanadamu ameambatana na shetani na ndiye anamuendesha. Sasa anaanza kumdanganya. Ndugu yangu, usidanganywe, Usijitenge na Mungu. Funua dhambi, tubu dhambi, geuka leo. Mungu akusaidie. Huo moyo mgumu na kuwa na moyo mbovu haitakusaidia. Ndio maana anasema muonyane, asiwepo kati yenu mwenye moyo mbovu anayejitenga na Mungu, mwenye moyo mgumu. Shetani anafanya mtu awe na moyo mgumu, ana misimamo ya kukaa kwenye dhambi. Mwisho wako ni nini? Unajifanya uko jeuri kwenye dhambi, ndugu yangu. Mungu akusaidie. Jeuri na mjanja ni yule anayefunua dhambi na kuacha dhambi, awe mtakatifu, ashirikiane na Mungu, ambatane na Mungu. Huyo ndio mjanja. Kama shetani anaweka moyo mgumu, heri ukubali leo kung'oa huo moyo mgumu, kung'oa moyo mbovu wa kujitenga na Mungu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Ndio maana nasema lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanye mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Wewe ukasema una ushirika na Kristo wakati uko kinyume naye. Wewe umeitwa uwe na ushirika na Kristo, usiwe mshirika wa dini. Wengi wanataka mimi na dini yangu na mimi nasali pale. Anataka awe mshirika wa dini, hataki ushirika na Kristo. Hataki kuambatana na Kristo moyoni, anataka ambatane na dini. Huwezi kumuona Mungu dini. Mungu hana dini, ana watu. Atakabiliana na nafsi yako. Hata ukifanya kiburi, kuna mwisho wa kiburi chako kitakunjwa. Heri ungegeuka kabisa, heri ungegeuka. Hauwezi ukawa salama unapojitenga na mwenye roho. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Atakudanganya leo huyu. Akishamaliza kudanganya, ujue kwamba anakokuelekeza ni kwenda kuzimu na jehanamu. Atakayelipwa ni wewe unayedanganya. Na huku unaona mtu anakuwa kanisani mwasherati, mzinzi, una mawala, hata aibu huna. Na neno nasikia, Anajua, hamna anayejua. Si unakumbuka tena ulihongwa na ile hela? Si unakumbuka tena uchawi ulikuletea nini? Unapewa matumaini ya Misri. Ndugu zangu, utamuona Mungu hivyo. Tunatoka kwenye matumaini. Hata kama dhambi ilikuwa faida kwako, tukiamua kuja kwa Kristo ili tusitenge na Mungu, tunahesabu zile faida kwa maji ili nimpate Kristo, niwe na ushirika na Kristo. Na ndio unaweza ukamna mzima mzima, wewe neno ukaichambua kwamba hili sio langu, hili sitaki. Mungu wa mbinguni atusaidie. Leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Kumbe tunapoisikia sauti yake hii leo, tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Sio unasikia neno hapo, unatoka hapa kwenye simu na manamba ya hawala, unaendelea kuwasiliana naye tena. Unatoka hapa bado unaendelea kuloga, hata kanisani fyodoa macho yuko kuloga. Jamani. Bado uendelea kuwa na moyo mgumu na kukasirisha Mungu. Unajua mtu anayesikia neno au aliendeke anachochea hasira mbele za Mungu. Ndio maana mchawi akiingia kanisani ni mbaya kuliko ambaye yuko nje. Ndio maana hapa anasema ni upanga mchawi. Akikodoa macho sasa nasikiliza neno, yuko kuloga. Macho ya mazao. Zamani mimi kabla sijaokoka alikuwepo mama mmoja. Kipindi inakuwa tulikuwa tunaishi jirani. Yule mama alikuwa hatari. Sasa nilikuwa sielewi sasa kwamba kwa Kiswahili anaitwa mazao, Kisafwa alikuwa anaitwa malaria. Si ndio hivyo? Eti. Ukipita na katoto, yaani ukitoka hapo kwa ukipita pale katoto kameanza kulia. Kamesharushiwa lila. Akikodoa hivi macho yamekaroga. Sasa hivi tunaona kanisani mwingie kinda. Mchawi yupo. Jambo mengine, funua dhambi, tubu, rudi kwa Mungu. Hapa sio pa kuroga. Akifanya hivi sasa walikuwa na mbinu zao sasa, sijui mtoto akapigwa Yesu akafanyeje, malaria yatoke. Ashukuriwe Yesu ametuokoa, kwake tuko salama. So unaona ukodoa macho, kwani unaweza kuroga? Sasa unaona ubiri injili. Kodoa fyodoa, wewe umetoka umeongea kule kwa maji, fyodoa hivi sijui nitafanyeje? Hamna. Hapana uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Yako matendo hatulogeki kwa Yesu. Na shangaa unajitenga na Mungu kwa ajili ya hizo kazi mbovu za nini? Hazifai. Unaingia kanisani kwa kinyume na Mungu, unafanya moyo mgumu. Mtu anakuwepo kanisani miaka, hata kuhubiri hawezi kushuhudia. Mpagani tu. Ana moyo mgumu mbovu. Amejitenga na Mungu, hajawa hai Mungu kwake. Kwa mambo ya Mungu kufanya ni magumu, si hayupo Mungu. Ndio maana kwa kanisani fanya shetani, maana kwa shetani ndio aliko. Kalogana sengenya, anasema uongo, anatukana, kwa. Maana ndio hawala na message nani? Taka taka tu. Siku ukimsikia ameongea, Mungu akusaidie. Kubali kugeuka na kupona. Usalama wa hiyo roho ni kukubali kutojitenga na mwenye roho. Kama utajitenga na mwenye roho utawa salama, ndugu yangu. Acha uone hata siku unapojipeleka kule mwenyewe ulikochagua hakuna lawama. Na Mungu wa mbinguni anisaidie. Sababu kweli siposema ningetubu kabisa, ningeacha na mahawala, ningeacha na mauchawi, ningeafunua. Sasa hivi tunasikia dhambi inatolewa macho bila kuionea aibu. Ulikuwa unaloga, umekuja hapa, usijitenge na Mungu, uchawi umekutenganisha Mungu. Funua matunguli, tubu, acha kuloga. Na mafunuo ya pepo za utambuzi yafunue. Alafu mle moyoni ukiwa umemaanisha kuacha. Na maana ndugu zangu, tunaamua moyoni kuacha. Hata kama inakutongoza liko Singida limekaa moyoni. Ninakwambia hata kama mliachana inatuma message, zile message zake zimekaa moyoni. Ndio kujitenga na Mungu huko kwa moyoni. Maana ile message iko hai. Inajirudia. Ndio anasema kuliwahi usifanyie jetu. Inajirudia. Inakuwa na cheo ndani mwako na hawa. Umemalizwa hapo, una Mungu. Sasa tunaanzia huko kwa moyoni alipopanda kwamba hawa umekaa ume. Tunang'oa halisi, huwezi kukaa umoyo. Umoyo ni mwenye moyo. Ila waka naitwa ka Jennifer kawa kaka. Tunakamua moyoni. Jennifer kaa moyoni, sasa moyo amekuja mwenye moyo. Sitaki kujitenga na yeye. Huyu Jennifer unaomolewa. Cheka moka. Toka cha moyo wangu moka. Nakwambia nakupenda, Umekaa moyoni. Toka na maneno yako. Ukihisi anaenda kwa Mungu. Moyo. Na ndio maana shetani anaanzia moyoni kuweka moyo mbovu. Anamdanganya mwanadamu moyoni. Anampa mambo ya hapa, matumaini hapa, kama atapata vitu vizuri kwenye dhambi. Akishauharibu ule moyo kwa mbovu hivi, mtu anakaa hapa anakodoa macho na kitanda amekaa hivi, akiondoka atakayofanya kuta shetani. Sio amedanganya. Ndugu yangu, toka kwenye udanganyifu. Mungu akusaidie. Tena ingekuwa heri unaposikia hii sauti ukubali kutoka leo kwenye udanganyifu wa dhambi. Ipo hasara, ipo ghadhabu ya Mungu na mshahara hayo unaoambatana nayo utalipwa. Kuna mshahara. Mungu atamlipa kila mwanadamu aliye chini ya jua kulingana na yale aliyoambatana nayo, lazima alipo. Ni mbaya sana kiambatana na uovu, ni baraka sana kiambatana na mwenye roho. 16. Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani waliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowaambia kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi waona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Walitolewa Misri na Mungu vizuri, wakaanza kujitenga kwa yule aliyewatoa Misri. Waliponywa magonjwa kama ulivyoponywa magonjwa, lakini wakaanza safari ya kwenda kwenye nchi ya raha na ahadi. Njiani wakainua manunguniko, wakageuka tena wanatazama Misri. Kaanza kukumbuka mahawala waliokuwa nao, waliokuwa naonga chips, wakumbuka matikiti, samaki za kuokwa. Wamesahau Mungu kwamba aliwaokoa roho zao zisikae kwenye nguvu ya dhambi na kuwafungua kwenye vifungo. Wamemsahau Mungu, akakasirika. Waliishia jangwani. Ndugu zangu, tusiishie njiani, tunaamua kwenda kuiona nchi ya raha, mbingu mpya na nchi mpya. Toka kwenye uasi, ni maamuzi yako mwenyewe tu. Bwana wa mbinguni akusaidie. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9 mpaka 15. Ni maamuzi, unatoka mwenyewe kwenye mabaya, sababu unaelewa ni mambo gani unayotembea nayo, ni vitu gani unavyovitenda vilivyo kinyume na neno. Wewe mwenyewe ni shahidi wa mambo yako wewe mwenyewe, kwamba hivi nilivyo, nimejitenga na Mungu aliye hai au nina ushirika naye, nina uadui na Mungu au nimepatana naye. Moyo wako ni shahidi. Mtu aliye na uadui na Mungu, moyo unakushuhudia. Huo huo moyo aliofanya uwe mbovu shetani, huo moyo kwa kuwa ni wa Mungu unakushuhudia kwamba wewe ni mbovu, mbingu usione. Hata kija Yesu leo huendi. Moyo unakushuhudia. Lazima kufanya maamuzi moyoni. Usijitenge na Mungu. Watu wamo kanisani kama hivi tumejaa, wanaambatana dunia. Mtu amepatana na dunia inamwendesha. Umepatana na uchawi unakuendesha. Umepatana na mahawala. Yaani moyo amempa. Kweli atafurahi mwenye moyo, ndugu zangu. Unaishi na dhambi humo kanisani, na dhambi inaongea ndani mwako. Hata mtu akikupiga kofi, mwambia piga kofi lingine, unaweza kufanya sawa sawa shetani. Ongezea na shavu lingine, unarudishia. Wewe uko kisu kwa kisu, jino kwa jino, taki kumtikisa, wala hujawahi samehe. Hapa upo na maadui wa kutosha umo moyoni, wengine huongei nao, anaibabaisha nini? Yaani dhambi ndiyo inaongea kwako, utakuwa salama hivi? Kwani usifunue dhambi? Kwani usikubali kuacha dhambi? Kwani usikubali kujitenga na mwovu Ibilisi? Wewe unajitenga na mwenye uzima. Ndio mambo mengine ndugu yangu unafanya ni ajabu. Mwenye uzima wa roho unajitenga naye, alafu mwenye mauti ndio unapatana naye. Ana mambo haya. Hata kutamanishia mambo ya hapa haya hutaenda nayo. Akuonyeshe mandhari ya majumba, utakuwa na maisha mazuri ya kula kuku na chipisi na nini. Roho ya mwanadamu haili chipisi wala kuku, inakula neno ya uzima. Na unaweza ukatumainishwa hivyo tusipate ng'o. Baraka ni ngumi na mateke. Anamtania shetani alivyodanganya wengi. Yaani Mungu akusaidie usidanganywe wewe.
Mtu yeyote anapotoka kwa Mungu hawezi kuwa salama. Huo udanganyifu unaodanganya nakwambia ni mauongo tu. Si baba huo uongo. Taka kweli kwenye neno la Mungu, usijitenge na neno, ndio kuna usalama. Some hiyo Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9 kaule 15.
Thesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 9 hadi wa 15. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Bali basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake vile vile kama mnavyofanya. Lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana, na kuwaonyesheni mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio wadhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenzie mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema ninyi kwa nyinyi na kwa watu wote.
Amen. Mtu ambaye amekusudia kutojitenga na Mungu aliye hai siku zote analifuata lililo jema. Baya haiko lazima kufuata. Maana najua nikifuata mabaya nimejitenga na Mungu. Nikitenda lililo baya nimejitenga na Mungu. Kwa siku zote mwamini ambaye anataka aishi na Mungu aliye hai anaangalia lililo jema mbele za Mungu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Sio kwamba tunafanya tu yoyote, sio kwamba tunaongea vyovyote, sio kwamba tunatenda vyovyote. Hapana. Tunaangalia lililo jema. Na mambo yote aliyotuagiza Mungu huwa yanamfaa kila mtu na ni mazuri kwa kila mtu. Yaani yanafaa. Bwana atusaidie kuelewa. Eti wewe unavyoona siku zote unayotenda, unatenda yaliyo mema, unaongea yaliyo mema, unawaza yaliyo mema, hata mavazi unavaa mema. Sasa kuna watu wanavaa mavazi hatari, yaani yeye kutoonyesha mapaja hamna, hajisikii raha, shida kinywa hajatukana, yani hana raha, kufurumuka. Unaona zimeinuka na ndita, unaharibu na mishipa hiyo na ndita hizo hujawahi umba. Yaani ni maasira mpendwa. Wewe umekuwa mpumbavu. Hasira zinakaa kwa wapumbavu. Umeitwa na Mungu mpumbavu, na mpumbavu anachukia maarifa ya Mungu. Njoo sasa jiombee kutoka kwenye upumbavu. Maombi hatari. Ambiwe tu kwamba jioni uje kwenye maombi, usiku utaona hauonekani mpumbavu. Uko busy. Ila utashangaa mazambi yatakayo yakuangaa. Sengenyaji yumo, kutokana yumo, kununa yumo, makwazo kwa. Yaani ovyo. Mawazo mabaya yanapotembea nayo wazo lolote kitu. Mtu amejitenga na Mungu. Anaishi kinyume na Mungu. Hana Mungu. Ndugu zangu, usipokuwa na Mungu utaponeje sasa? Tutakuwaje salama? Na huna Mungu utakuwa na shetani. Ufanye ya Mungu utafanya ya shetani. Je, ni sahihi wewe ufanye ya shetani wakati umeumbwa na Mungu? Na unafundishwa. Tofauti na wale wengine ambao kwenye dini, inueni mioyo na nini nini, hawaambii. Mimi nilikuwa kwenye dini, nilikuwa sielewi. Tunatoka kwenye dini tunarudi tena kama tulikuwa tumekosana rafiki yangu, ni vile vile, hamna kuongea. Sielewi tu kwamba dhambi. Je, uelewi kwamba ni dhambi? Ufundishi, mbona unaona? Mbona unaishi kinyume na maonyo yanayotonya Mungu? Ujitenga na Mungu wewe. Mungu akurudishe. Patana na Muumba wako.
Uwe na ushirika naye, huko ndio kuna usalama wetu. Anasema kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tumeitwa, tumewekwa mahali hapa si kwa hasira ya Mungu, tupate wokovu kwa Yesu mwana wa Mungu, kwa neno hili linalotumwa lilete wokovu unapolikubali ndani ya mioyo yetu. Hata hatujakuwepo ndugu zangu, Mungu kutukusanya hivi kwa ajili ya hasira yake. Na mtu unayesikia neno hapo unaishi kinyume, unamkasirisha Mungu, yaani unaleta hasira na ghadhabu ya Mungu, wakati Mungu hajakuita. Uelewe kwanza alichokuitia upate nini. Lakini unapokataa maono na maelekezo ya Mungu, baada ya kupata wokovu unachochea hasira ya Mungu juu yako. Ndio maana amesema wale wanaosikia watapigwa sana, wanaosikia vingi adhabu lazima iwe kubwa zaidi. Je, Mungu amekuita kwa hiyo? Anasema pana, mimi sijawaita nyie na kuwaweka hapa kwa ajili ya hasira, bali mpate wokovu kwa Yesu tuokolewe. Ndio unaelewa kwamba kumbe mimi sasa hii roho ni ya Mungu. Inatakiwa hii roho sijitenge na Mungu. Hii roho iwaze ya Mungu, hii roho itende ya Mungu, hii roho iongee. Zangu, kinachoongea ni roho, sio hili mwili. Niwaambie siku moja kwamba mtu akifa anatengana roho na nini? Umewahi kusikia marehemu anaongea? Umewahi kusikia marehemu anachati? Marehemu anaongea na watu? Umewahi kumwona marehemu anaroga? Hata alikuwa mtaalamu kuroga, akishakuwa marehemu tu, ule mwili hauna kazi. Kumbe iliyokuwa inaroga ni nini? Ni roho. Inayozidi ni roho ya mwanadamu. Mwili likawa kupelekwa kwenye uzinzi, ile roho inakubali uzinzi na ndiye imekamata na ndiye inawasiliana. Hata muwe kwenye message, hata mnavyoongea na watu, ni roho inaongea na watu, na hiyo roho ndiyo imemtunza watu na inamjua, sio huu mwili. Hii ni likaga. Na hata sasa hivi Mungu anaongea na roho ya mwanadamu, kwa sababu hiyo ndio iliyojitenga na Baba mwenye roho. Haongei na mwili na hana shida na mwili, ana shida na hiyo roho, maana ndiye baba wa hiyo roho, ili hiyo roho isijitenge na Mungu aliye hai. Kwa hiyo ukiona umenunu na hasira, ujue ile ni roho ndiyo ina hasira, imeambatana na roho ya nini? Ya hasira. Kwa ile pepo la hasira linaingia kwenye roho yako, linaanza kuitumia roho yako iwe na hasira. Pepo la uchawi linaingia huko. Pepo za majini na mafunuo yake zinakaa kwenye roho ya mwanadamu. Kwa ule moyo unakuwa hayuko kanisani, anakaa na majini. Ndiye moyo sasa limekaa huko. Majini yanaongea, usiseme yale maagano watakucheka. Ni yeye linaongea Mungu, kwa sababu niko hai, ninatenda kazi ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo ina kazi ya kumtenga, ninamtanga, ninakwambia tulia tu, utapata neema siku nyingine. Sasa una siku nyingine zaidi ya siku ya leo, ya kesho ya kwako. Tunaishi kwa neema ya Mungu. Hiyo pumzi ni yako. Unaelewa lini unaondoka? Hata mwisho unaelewa ni lini? Hatujui siku wala saa. Kwa sababu zinazoongea ndani ya huyu mwamini kumzuia asitengeneze kurudi kupatana na Mungu ni shetani yule mle ndani anaongea. Ndio dhambi inavyomdanganya mwanadamu. Ndugu zangu, tusidanganye. Mungu atusaidie. Usidanganywe na dhambi. Kubali kutengeneza, kubali kurejea. Hajakuita Kristo kwa ajili ya hasira yake ili upate wokovu. Je, umekubali? Ndio hii mtu yuko kanisani miaka ni mpagani tu, anaishi na dhambi tu, hata ukimsikia anaongea ni mpagani. Yaani shetani, ndugu zangu, akishaiba moyo mwanadamu anamwendesha mpaka kuwaza, mpaka kuongea, hata fikira zake za upagani. Yaani kila kitu anaanza kumwendesha mambo anayopenda yaliyo kinyume na Mungu. Moyo mbovu, amedanganywa, amepelekwa kwingine kinyume na kwa Baba wa roho. Kanisa tukubali kurejea. Mstari wa 10, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Kwa hiyo Kristo alikufa kwa ajili yetu. Achana na maigizo wanaofanya watu wengine, haya ni maigizo yao tu. Yeye alijitoa sadaka afe msalabani Tumejitenga na Mungu, turejeshwe, tuanze kuishi pamoja naye. Iwe twaishi tuishi pamoja naye, iwe twalala tulale pamoja. Kwa hiyo tukilala usiku mmelala pamoja na Bwana. Unaamka unaamka na Bwana. Unaenda shambani na Bwana, kazini na Bwana, kanisani unatembea hivi unakuja na Bwana, unaondoka hapo unaondoka na Bwana. Uwe naongea mko wote, utakayeongea huwezi kuongea kinyume na yule uliye naye. Bwana unakuwa pamoja naye wa roho yako, kwa hiyo unaishi naye, anakaa rohoni, moyoni. Mungu wa mbinguni atusaidie. Tunao mabwana hata wa mwili. Nadhani kama mnaishi wote mnakuwa na uhusiano wa karibu sana, hata kujuliana hali. Wengine sisi ambao tunapata neema, wakati mwingine baba anakuwa hayupo, lakini lazima mjuliane hali. Utampigia simu, baba umeamkia jirani, anakupigia simu, mnajuliana hali kuonyesha kwamba mko pamoja na kila kitu kinachoendelea kwake na kwako kwa habari ya Mungu. Sasa tunaye Bwana wa roho. Huyo ndio kuwa na mawasiliano na roho yako na ndio kutembea naye. Halali asinzii juu ya Israeli. Yaani hata ukimwita usiku, mwanadamu anaweza kama amelala, yeye halali. Ndio maana tukisikia kichwa kinauma saa 8, ukiwa mwenyewe unaishi pamoja na Bwana, hujatengana na Mungu aliye hai, anakusikia. Sema shetani cha kichwa. Kwa jina la Yesu nimeshakuona msalabani alikwisha. Unaleta taarifa za yule aliyeenda msalabani kwa sababu ndani mwako yumo. Unamwambia kwamba msalabani alikwisha au mwenyewe uongo. Unaishi na shetani hapo unadai haki Yesu akuponye. Ndugu zangu, tuomba rushwa gani? Mungu apokee rushwa. Wala angalii uso wa mwanadamu. Anaangalia uhalisia wa yule mtu, ile roho inaambatana na nani? Ndio maombi yetu, kiomba Mungu atajibu. Hata iwe saa ngapi, sasa Bwana niko hapa nitetee. Nahitaji neema yako. Anakujua kwa sababu unaishi pamoja. Tuko hapa watu wanaishi pamoja na shetani. Alafu anamuomba Mungu ampe mambo mazuri. Upate mambo mazuri umefanya nini? Sawa na mimi sipoenda kazini, mwisho wa mwezi naenda kuchukua hela eti kama yule Rais Samia au ananiletea mshahara tu. Umewajibika na nini? Umefanya kazi kwa nani? Na kwa nini ufanye kwa mwingine? Unataka mshahara wa mema kwa mwingine? Hawezi Mungu kufanya hayo ndugu zangu. Mungu atusaidie. Mema unayotaka kupata kwa Mungu, ukubali mwenyewe kutojitenga naye. Ulijitenga, rudi, rejea. Alikufa Kristo, kusudi lake tuishi pamoja naye. Kwa yeye tunapata wokovu. Tunapoishi naye tuna nafasi ya kupokea haja zetu kwake, na tukiita anaitika. Jamani, hata niulize tu mabwana wa mwili tu hivi. Hivi nadhani mimi Godfrey kama siishi naye anawajibika na mimi? Eti ningelikuwa nimejitenga na yeye angekuwa anawajibika na mimi? Kwanza mnajuana. Mimi nilivyokuwa binti, wengi wa vulana walikuwa wananitongoza ni wakataa. Unadhani leo wanawajibika kwangu? Kwa nini? Siishi nao wala hawanihusu. Haleluya. Hata mimi hawanihusu na wao mimi hawanihusu. Na hata taarifa zao sizijui kwa sababu siishi. Kila ishi naye ananihusu kila leo. Hata we mbali, lakini tuko karibu katika ulimwengu wa roho. Tunawasiliana. Mawasiliano yako ya karibu kwa sababu tunaishi pamoja. Amen. Ana wewe yule Bwana ndivyo ilivyo. Kwa sababu mnaishi wote, hata kisafiri mnakuwa mnawasiliana na mnapanga mipango na inaenda. Kwa sababu mko pamoja. Sasa wewe umetengana naye au unataka eti umuite akusaidie shida ulionayo? Nikamwambia haiwezekani. Sasa tuna watu makanisani wana magonjwa yasiyotibika. Wameyeyuka, wamezimika mioyo, wamekata tamaa na maisha. Wakati mwingine maisha unaona kama ni ukuta. Angalia njia zako na mienendo ikoje na Mungu. Mwenye kutengeneza njia hata baharini lazima uambatane naye. Umefarakana naye, mwenye uwezo huo, mwenye nguvu ya kukuokoa, unaishi kinyume na yeye, hujapatana naye. Hapo sema Mungu anisaidie. Yaani kwa kweli mchungaji, nahitaji neema ya Mungu. Kabla ya kusema unahitaji neema ya Mungu, umekubali kuwa pamoja na Mungu? Unayoyaongea Mungu, unayowaza Mungu, unayotenda Mungu, hata unayovaa umeelekezwa na Mungu. Kama unafanya kinyume na Mungu, hata ukihitaji neema ya Mungu haitakuja ng'o. Neema inaanza kwenye wewe mwenyewe, mtu wa ndani, roho kugeuka kwenda kwa mwenye roho.
Nimegeukia neema ya Mungu, ndiyo itafunuliwa ndani yangu, ili Mungu ashughulike na maisha yangu, ashughulike na maisha yako. Ukimwita Mungu anaitika pale unapokuwa pamoja naye. Huwezi kumuita mtu ambaye una uadui naye, sio kweli. Mtu anaoka anapiga makelele, haleluya, wewe ni baba, haleluya Bwana na nini. Toka na makelele yako. Mizizi hata kusema atubu ache uzinzi, kwamba Bwana nimekamatwa na pepo la uzinzi, yaani mimi ni mzinzi, haya matamaa nisaidie, shetani ameniharibia maisha yangu, natosha leo mwisho. Ndugu zangu, sasa umepata faida gani? Nikupe karatasi niandikie faida za uchawi na faida za uzinzi, faida za uongo na mausengenyaji. Lete sasa faida za hasira, hakuna chochote. Hata za kujitembeza uchi uchi. Unaweza ukaja kanisani hapo ukavaa kanguo angalau kazuri, lakini huko ndani ulilobeba ni manguo ya kahaba tu. Ana mapedo manini yenye amepana manani nani anatembea kama ni kahaba. Hivi wewe kweli unataka muone Mungu? Mambo ya ajabu yaliyokaa ndani yako mpaka Mungu anashangaa. Vitu ambavyo hujafundishwa Mungu, umefundishwa vitu umevikamata, umeweka moyoni. Unayapenda kama pendo. Tufungulie sasa kwenye Biblia iko mambo ya mapendo. Na wewe umeshakuwa kahaba. Saizi ndio basi sasa Mungu atusaidie. Vijana wenyewe sasa hivi zimekuwa kama soksi suruali. Ndugu zangu, utajifunza na dunia inaenda nayo wapi? Unajitenga na Mungu, unaambatana na dunia. Mbona imeelewelewa kama mlevi? Haina majibu juu ya maisha ya wanadamu. Haina suluhisho. Wewe umeitwa si kwa hasira ya Bwana ili upate wokovu kwa Bwana. Mtu aliyeitwa lazima ajitenga na hayo, huyaendei, unakuwa kinyume nayo. Mimi dunia nimeshaipa talaka na Mungu wa mbinguni anisaidie. Sina haja naye. Naione ya kishamba, imuone mshamba. Siwezi kujitenga na Mungu aliye hai. Kwake kuna faida na maisha ya milele. Wewe mwenyewe unayo maamuzi ta wewe. Kama unataka uende na hiyo dunia, jehanamu utaripoti. Na nakwambia hata hapo utatoa kamasi, utalia, unalia, dunia imekularua. Dunia inalarua, ina makucha, imemeza wewe na kuwamaliza. Wapo kanisani wanaimba mauongo tu, hawana Mungu, wana misiba ndani ya mioyo yao. Hawezi Mungu kusimama kutatua shida za watu ambao wamekataa kwenda kwake. Ha? Unakuwa kama mpagani tu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Kwa hiyo lazima kanisa tukubali kutojitenga na Mungu ili tuweze kuishi pamoja na Kristo. Kama alikufa msalabani ili na wewe tuokolewe, wokovu anapouleta ni ukubali. Anakuletea wokovu, usijitenge na Mungu. Acha madhambi. Dhambi sikudanganye, kumbe wewe umekaa nayo dhambi inakudanganya tu. Yaani mtu anakuja kanisani huko anatoa dawa, anajua mizizi, ni mwemba wa waganga huyu. Ametulia nazo dawa. Anaelekeza hata jinsi ya kuchoma mahawala, fyeka, ametulia nayo mahawala. Ndugu yangu, fyeka roho za uchawi, fahamu wa pepo za utambuzi, ametulia nazo pepo za utambuzi. Ndio zinaongea ndani mwake. Eti huyu mtu anakubali kupokea wokovu? Si ndio kukataa kwenyewe? Huko ndio kujitenga na Mungu. Kuikataa neema ya Mungu, maelekezo ya Mungu, ndio mwanadamu kujitenga na Mungu. Hesabu 14 mstari wa kwanza mpaka 12. Ndugu zangu, tusijitenge na Mungu. Faraja yote shetani anayokupa hamna faraja wala jema kwake, ni mdanganyifu. Amedanganya wengi, amepotosha wengi, amewameza na kuwaiba wengi wakiwa kanisani. Mtu anakuwepo kanisani kama msindikizaji tu, amemwaishia safari ya mbinguni. Yaani anatongozwa tongozwa tu. Yaani ni kama tu mpagani. Unaishi kwa sheria. Huwezi kumwona Mungu hivi. Lazima ndugu yangu kufanya maamuzi moyoni wewe mwenyewe. Kutaka kutojitenga na Mungu aliye hai. Ukubali maonyo. Naomba baba tusome hapa.
Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 12.
12.
Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano na kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakalarua nguo zao, wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii tupate, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa kisha yenye nguvu kuliko wao.
Amen. Bwana asifiwe kanisa. Yaani Mungu anamwambia Musa kwamba hivi hawa watu watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara na maajabu kwao, bado wananidharau, wananifanyia dhihaka, hawaniamini, hawasimami sawasawa na yale ninayowaelekeza. Ndugu zangu, ni mangapi Bwana ameyatenda kwako na umeona Mungu anayoyafanya ishara na miujiza, lakini bado unaendelea kumdharau Mungu, bado unaendelea kutoamini Mungu. Wengine hapa tulikuwa mashahidi tulipokuwa pale chini, unakuta kanisa limechomwa, hapo umeshuka mwenyewe amezima, hata kuamini huoni kwamba kweli Mungu yupo. Jamani, nitende Mungu anayotaka. Hapa tuna Mungu aliye hai. Ulikuwa unaumwa, umeombewa ukapona, unaona kabisa anashuka Mungu kulithibitisha neno, bado umo kanisani humtaki huyo Mungu aliye neno. Yaani mpaka unajiuliza hivi wewe. Wengine ndio wanahangaika kwenda kwa waganga, wanahangaika kunywa madawa kila siku, wanahangaika kwenda wapi, mara wakati rufaa kwenda wapi, mara waone akina nani nani wasomi zaidi. Wewe kwa jina la Yesu unaombewa hivi unafunguliwa, lakini bado unaona ishara na muujiza Mungu anayotenda, bado tu unamdharau Mungu, kuishi kinyume na yeye. Nilichokuwa naona kwa Israeli ninachokiona kwako. Yaani Mungu atusaidie. Sisi kwa kanisa Mungu ametenda mambo makubwa. Labda kwako hujaona, lakini kwa kanisa zima tunayaona mambo makubwa Mungu aliyoyafanya ya ajabu ya kutisha. Na bado huyu mtu ameona hayo na amethibitisha, hata yeye mwenyewe akijikagua Mungu aliyofanya anayaona, lakini bado anavyoishi anamdharau yule aliyemtendea hayo, anaishi kinyume. Siku zingine unaelewa umekosa na mwelekeo, wewe mwenyewe unaona kabisa Mungu anashuka anakuponya anakurejesha, lakini bado kwenye mwenendo na maisha yako na tabia zako ni kumsahau Mungu, ni kuishi kinyume na Mungu, ni kumwasi Mungu. Unajua Mungu aligairi akachoka, kamwambia Musa, hawa watu wamenizidi dharau, wamenidharau vya kutosha. Nimeonyesha uweza nilionao, nimeonyesha ishara na miujiza kuwatoa mikononi mwa Misri na Farao alikuwa anawatesa kwenye magonjwa na vifungo, Lakini bado anaendelea kumdharau. Sasa nadhani hao sasa nawaangamiza. Ndugu zangu, kama hao wengine waliambia hivyo, utaponeje? Hata wewe Mungu ni mangapi ametenda kwako? Mengine umeyaona kwamba huyu ni Mungu amefanya. Mbona bado unavyoishi na unavyoenenda unamdharau Mungu? Humwamini Mungu. Mtu ambaye amekubali kuiondoa dharau kwenda kumtii na kunyenyekea kwa Mungu, lazima atajitenga na Mungu kwamba wewe Mungu, mimi nimemwona juu ya maisha yako, huwezi ukaniambia chochote. Anasimamia yeye aliyoona Mungu amefanya. Tungekuwa mmoja hapa, umeona kwamba uchawi wako haujafanya kazi, umefyekwa na kukatiliwa mbali. Kwa nini usikubali kumwamini Mungu? Unakuwepo kazi yako unafanya dharau kwa Mungu. Huku umeona uweza na nguvu alionao Mungu, hako kaguvu kadogo. Hamna kati yetu ambaye anaweza kusema mimi sijamuona Mungu. Lakini maisha ulionayo ni kumdharau Mungu, ni kuishi kinyume na Mungu. Ndugu zangu, utaponeje? Tutaponeje tukawa salama kama tunaona uweza na utendaji wa Mungu ulivyo, au hatutaki kunyenyekea kwenda kumtii? Kama pana mauongo nimeacha, nianze kuomba, nifunge, nitafute Mungu. Nataka niishi na Mungu, hasira humu hazitakaa, hakuna uzinzi tena. Acha niende kwa Mungu peke yake saa hizi. Sitaki kuroga tena, nimeamua mwenyewe, wala sijashurutishwa, sitaki kuroga. Kwa nini uwe na maamuzi hayo kanisa? Mtu unakuwepo kama hujawahi hata kumuona Mungu ametenda nini kwako, hata matendo makuu kama hujaona. Na hao walikuwa hivyo hivyo, walikuwa wanaisha kumdharau Mungu, wanamkasirisha, wanainuka, wanaanza kuwaza mambo ya Misri, na huko hapo unawaza mambo ya zamani yale yale. Yaani ile hawa ilikuwa vizuri, ilikuwa inanipa pochi. Unajua kipindi nilikuwa na majini, nilikuwa nafanyaje fanyaje, unajua uchawi ulinisaidia nikasoma vizuri. Yaani unawaza mambo ya Misri, wewe unavyowaza huko Misri. Nakwambia waliokubali kuanza safari ya kwenda Kanaani kwenye nchi ya ahadi, tunafikiri aliyojua yuko. Hatuwazi Misri tutolewe huko. Unamwambia shetani haya na malolo. Chakalolo shetani. Yaani nimeamua siwezi kufikiria mambo ya Misri, hata kama yalikuwa na uzuri katika mwili wangu mwenyewe, na ya cancel. Futa yote kwenye nia, kwenye fahamu, kwenye moyo. Naangalia nakoelekea, safari nisonge mbele. Kila panapoitwa leo, sifikiria Misri. Songa mbele nione uzuri wa Bwana. Napiga mbio kila leo, natafuta ile mende ya thamani nikaishi na yeye milele. Siwezi kuanza nyuma, lakini ona wewe ulivyo. Na ndivyo shetani anavyowarudisha watu kwa mambo ya zamani, anamrudisha nyuma. Angalia mambo ya nyuma, mambo aliyokuwa anafanya kabla hajaokoka. Huko anafundishwa hapa neno, hawezi akalishika kwa sababu kuna vitu alivyo navyo, kuna matumaini, kuna mambo ya zamani. Haya hayawezi kusaidia kabisa. Huwezi kumuona Mungu huko ndio unakojitenga na Mungu. Hata Israeli walijitenga na Mungu kwa sababu walianza kuwaza mambo, alafu wameanza na kulia. Kuna watu mwana misiba ndani ya mioyo wanalia mambo, wanalilia mambo ya Misri. Yaani Misri ilikuwa na raha, matikiti yalikuwepo kule kwenye zamu. Ilikuwa na mabuzi mangapi mahawala yale. Ilikuwa na ichuna hii, inaweza ikachuna hii. Hii Misri ilikuwa na, utamwona Mungu hivyo wewe. Sio umesharudi huko kule. Mungu akusaidie. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia. Watu wakatoka machozi usiku ule wanalia, siku wanamlilia Mungu. Sikiliza walichokuwa wanalia sasa. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Yaani hapo wamesharudi Misri. Yaani hao walikuwa wanatamka katika wao walisharudishwa. Wameona afadhali Misri, afadhali warudi kwenye magonjwa, kwenye vifungo vya dhambi. Eti Bwana anataka waangamize kwa upanga. Ndugu zangu, Mungu anaua kweli? Dhambi ikikaa ndani ya mtu inamdanganya. Hawa walidanganya na wewe utadanganya. Dhambi huwa inamdanganya aone kwa Mungu kama anaenda kwenye hatari. Ndio maana kwa hapo unaficha dhambi, umebeba hila huko kinyume. Hao walikuwa wananuka juu ya Musa Na Haruni, hata unaweza ukamulika, hata mimi mahubiri ya mchungaji siyaelewa mahubiri yake na kuteta tena. Ndugu zangu, utapata ukoma mbaya. Usifanye kile ambacho hujaitiwa na Mungu, na hakuna sumu mbaya unamnena asiye na hatia. Mimi kwako nakuonea shauku muone Mungu, wewe uninene vibaya, unitete. Yaani ni hatia mbaya mno, huwezi kumuona Mungu. Yaani unaweza kupata ukoma wa rohoni ambao hutamuona Mungu, hata ujibidisheje kwa Mungu huwezi kumuona ng'o. Unamnena mtu asiyekuwa na hatia, unamteta. Musa na Haruni anashangaa. Sasa watu wananung'unika. Sasa kosa nini? Niliokuwa nawaambia mimi nimepewa na Mungu niwaambie. Sasa Mungu kumbuka rehema hawa watu. Gairi Bwana. Asema yaani Musa na Haruni na huyo Mungu wenu mnataka kutuangamiza. Ndugu zangu, kweli Mungu aliyekuumba abebe upanga kuue wewe? Hivi kuna mzazi yupi ambaye anaweza kumchukulia mtoto wake panga amkata Mungu? Sasa yeye ni mtakatifu, wazazi ni wenye dhambi, lakini watoto wao wanawazia mema. Hata kama mzazi angekuwa na hali mbaya, hawezi kumwazia mtoto wake mabaya. Hata kama hana uwezo, hata kama kuna hali ngumu, anawaza mazuri kwa mtoto wake. Je, baba wa roho Yesu zaidi ni mtakatifu, kama amekubali wewe uondoke mikononi mwa adui ili uambatane na Yesu, usitenge na yeye. Unajua kwamba kwake ndio kuna mambo ya thamani, kuna maisha ya milele, kuna raha milele. Hapo shetani anakuhubiri huko ni kama kwamba ukienda kwa Mungu tunaenda kuangamia. Yaani mtu kuishi sawa sawa na neno la Mungu, yaani anaambia yaani kama si unaenda kuangamia, unaenda kwenye hatari. Wakati huko ulikokaa ndio kwenye hatari. Mungu wa mbinguni atusaidie. Anatumia hizi mbinu shetani kumdanganya mwanadamu ili asitoke mikononi mwake. Uone kama kwa Mungu kugumu. Ndio maana hivi sasa tukiambiwa kuomba, hata haya maombi tumetangaza, hata moyoni umekataa. Ya zaidi yafungake waliokuwa. Yaani unayakataa mwenyewe kabla wewe uhitaji neema ya Mungu. Bwana nisaidie na mimi ninyenyekee kwako. Muendelee kurudia vya wiki hii. Hey. Waendelee. Shetani anaelewa huyu ambapo namzuia kwenda kutekeleza ya Mungu, namkamatia wapi hapo nianze kumwendesha niishi naye. Kwa sababu amekuzuia kutekeleza ya Mungu, utaishi naye upende usipende, na kazi zake utafanya upende usipende, tukiwepo kanisani. Tunapata nguvu ya kutoishi na shetani wala kufanya kazi zake tunapomtii Mungu. Vyovyote vile, kama ni kujiangamiza, Mungu alichoniambia naenda kutekeleza. Ndiye anakuwa Mungu ndani yetu, tunaanza kuishi na Mungu. Sifanyi kazi ya shetani. Wewe ukoje kanisa? Hao walikumbuka Misri kwamba yeye tungefia kule kuliko kuangamia na wake zetu kwa upanga kwenye nchi tuliyoletwa. Bwana anataka kutumaliza. Kanisa, wewe ukoje? Mungu akusaidie. Wakamuunganisha na Musa na Haruni, wakati hao walikuwa ni watumishi tu, Mungu anawapa cha kusema, lakini na yeye wakamnung'unikia mjinga huyu na Mungu wake, na kumteta na namna zote anazotaka. Hata mtu mwingine yumo kanisani anajua neno anaongea, hata mimi nikihubiri hivi mchungaji usiye maneno yake mimi. Mungu akuponye na Mungu akusaidie. Rudi kwa Bwana, usijitenge na Mungu mpendwa. Yaani Bwana akusaidie. Hakuna kitu chochote kizuri utakachokipata kwa habari ya roho yako ukiishi kinyume na mwenye roho. Hakuna kitu kizuri. Na wengi wamewadanganya kanisani, wamejaa vitu vya mwili. Hata kanisa zima kama kundi hapa, anaweza kadanganywa mchungaji. Kwa mwezi tumekuja sisi tupatane na wewe, tutakupa milioni mbili mbili na nusu mchungaji. Kisikia milioni 2.5 na wewe kwisha, si unajua maisha yako kwenye hela. Kundi yote yongo yongo kwenye miungu. Anatumia vitu vya kudanganya vya hapa aondoe uzima wa milele kwenye roho ya mwanadamu, asimjue Mungu, asiishi na Mungu ili aishi naye. Wewe kwako mangapi amekudanganya? Vitu vya hapa hapa tu, bize bize na namna unaoona, hata tumbo lako tu hili anakutoa kwa Mungu. Kufunga wewe huwezi. Hey, vidonda vya tumbo utaweza? Unasumbuliwa na vidonda. Sasa wewe si Yesu amekuja ili kuondoa kwenye vidonda vya tumbo. Tekeleza maagizo yake, ondoa vidonda vya tumbo. Unamwambia vidonda vya tumbo na masikio eh. Sasa mimi naenda kwa komesha mponyaji na vidonda humu vyote Kwisha. Hapo lazima muone Mungu akifanya hayo maamuzi. Mstari wa 4, wakaambiana tatumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Tayari wameshaanza safari. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi wakararua nguo zao, wakanena makutano wote wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ile kuipeleleza ni nchi njema mno tena ya ajabu. Waliokuwa na Mungu ambao hawajajitenga na Mungu walivyoenda kule, nchi njema tena nzuri ya ajabu. Ndugu zangu, unajua hapa tulipo, mtu aliye na Mungu mitazamo alionayo na wao ambao wamejitenga na Mungu ni watu wawili tofauti. Aliye na Mungu hakuna kitu kinachomtisha. Ambaye kuna Mungu umejaa hofu, hofu kila sehemu, mashaka. Ndio maana hakuna kitu kizuri kama wewe kuishi na Mungu wewe pamoja naye. Hautishiki na chochote, maana ni Mungu ndani ya mwanadamu. Hauogopi. Unakuwa na ujasiri kwamba ninaye wa kuniokoa. Sasa uishi na Mungu utakuwaje jasiri? Utaokolewaje na yule ambaye hauishi naye? Ndio maana umejaa hofu. Tabuni akipiga kelele, sasa hizi nimempigia mchungaji, nimevamiwa leo. Mchungaji mwanadamu kama wewe, mpigie Mungu. Network hazipatikani, ishafarakana. Ukipiga hapatikani, tafuta baadaye. Mwingine unaambiwa salio lako limeisha, unaanza kupunga hapo, yani sasa kumbe kukaa bila salio ni shida, labda nikope. Ndugu zangu, tuishi na Bwana, usijitenge na Mungu hata katika hali pite ngumu ya namna gani, msukosuko wa kila namna. Yaani ukiishi na Mungu mle ndani na majibu unapata, anakuelekeza. Yaani wewe mwenyewe mle ndani tu hupati hofu wala woga. Ndio maana kina Yoshua walikuwa wanawaambia, bwana, ile nchi ni njema, tena ile hakika tunaenda kuimiliki, wale watakuwa chakula chetu. Tuchawe tuganga, sisi tunakuwa chakula chetu tu. Tutembea kwenye vichwa vyao wachawi. Wachawi tembea juu ya vichwa vyao tukiwa na Mungu. Bwana mdogo hapo. Kosa Mungu sasa. Yana nguvu. Unachoishi sio Mungu. Unaishi kitu kingine, hauna Mungu, lazima hofu iwe juu. Wachawi wanaendesha watu wasomi wasiosoma. Yaani kwa wachawi watu wanatetemeka. Unaogopa. Hawana Mungu. Na ndio wanaotesa. Na ndio Wamisri waliokuwa wanatesa Israeli Misri ndio hao. Hata sasa wanaotesa watu ambao wako Misri ni wachawi na waganga. Ni ufalme wanaotesa watu. Kwa hiyo ukiwa na wewe umejitenga na Mungu utateswa. Utatetemeka kwa una Mungu kwa. Basi, na msime tikiti yao. Waliokuwa na Mungu hata kauli zao ni za ujasiri. Anajibu mwanaume aliye na Mungu ndani, anasema ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula chetu, yaani chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Uvuli ulio juu yao umeondolewa. Yaani Mungu anaanza kushughulika na maisha ya mwanadamu. Mwanadamu anapokubali kuwa pamoja na Mungu, asimwasi Mungu. Ndugu yangu, ili muone Mungu anashughulika na maisha yako, usimwasi. Usigeuke ukamwacha Bwana kwenda kushoto wala kulia wala mbele kinyume na Mungu, wala kwenye dunia wala kwenye ukoo wala kwenye dini. Lazima ukubali kusimama pamoja na Bwana. Hata mahali pagumu lazima hapo wewe upenye tu, itakuwa palaini. Tifua tifua yeye. Anaweza kaleta yale yanayofanya hivi hapa. Yanaimboa barabara ikipita, inafanya hivi mpaka miti visiki vyote vinaachia, maana vyote navyo. Yanaitwaje? Magereda manini? Wewe unaweza ukaibua barabara kama nini?
Yeye anayo haya. Tukiwa na Mungu kwenye visiki ambavyo palikuwa hapapitiki, analeta lile. Kuna ngome zilijengwa, analeta ile bila hiyo ngome zinaanza nini chini. Ngome inaanguka. Hatari haya. Mungu akiwa ndani ya mwanadamu, vifaa vyote anavyo. Ndio maana walikuwa wanasema mje msiwaogope hao wenyeji wa nchi, msiwaogope nyie, kinachotakiwa msimwasi nani? Bwana. Yaani usipomwasi Mungu popote tunapoenda unakuwa mmiliki, ili mradi hujageuka kumwacha Mungu aliye hai, hujajitenga na yeye. Lazima Mungu ashuke alithibitishe neno ili ajionyeshe kuwa mwenye nguvu kwako. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10. Kwa kanisa tunahitaji neema ya Mungu moyoni mwako na moyoni mwangu, tukubali kutojitenga na Mungu aliye hai. Usijitenge na Mungu, ambatana na Mungu katika hali zozote Bwana atakazokuweka. Haya maisha unayopita yoyote ya namna yoyote, kuishiwa, kuwa na njaa, kushiba, kuwa na maisha mazuri, usijitenge na Mungu, ukaanza kiburi, ukainuka, unajiona ni wewe tu. Hamna, tunanyenyekea na kushuka kumtii Mungu ili tuwe pamoja naye awezaye kuokoa roho zetu zikawa salama. Unanyenyekea kukaa kwenye neno, unanyenyekea kulitii neno la Mungu, unanyenyekea kuishi sawa sawa na neno la nani? La Mungu. Thesalonike hiyo naomba tusome.
Wathesalonike, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 10. Nasoma katika jina la Yesu. Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mlionayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi kunena lolote. Kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu, ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, na kumngojea mwanaye kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja.
Amen. Kwa ndugu zangu, tumeitwa ili tumgeukie Mungu, tuache sanamu. Na mtu anayeacha sanamu ndiye anaingia kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli. Duniani imo miungu mingi. Tunapokuja kwake kama hivi tulivyoitwa, lazima ukubali kumgeukia Mungu. Unaacha ile miungu, tunaacha sanamu, tunaacha mambo tuliyokuwa tunayatii na kuyaendea yaliyotudanganya. Tunageuka kwa Mungu aliye hai ili tumtumikie, tuje tumwimbie, tuje tumtukuze. Fanya usafi, unafuta miti na Bwana, unaelewa wajibu wako ni kasese kwa Mungu, unatumika kwake, maana uko pamoja naye. Tayari yeye anatazama kila unachofanya, kina ujira kwake, hata kulipeni sasa kama hauko pamoja naye. Mungu wa mbinguni atusaidie. Sababu jambo la tunafanya kwa Mungu tunatarajia yeye ndiye atatulipa, huku tunamgoja yeye ambaye atatuokoa na ghadhabu itakayokuja tuwe salama. Lazima tuwe pamoja naye, tuwe tumeacha zile sanamu, ile miungu, yale mambo tuliyoyatii na kuyaendea yaliyo kinyume na neno la Mungu, hiyo ni miungu, ni sanamu. Tuitumikia vinyago. Kanisa, kubali kuacha hayo, na imani yetu itaenea Misungwi nzima kwamba ile kanisa wameokoka. Ndio maana hapa anasema imani yenu imeenea Makedonia, mambo yenu na imani yenu wanaisema, mlivyotoka kwenu na kugeuka, mmeacha sanamu, watasema. Sasa hivi baada ya kusema waseme imani yetu tulionayo, wanaanza kusema wewe mzinzi wa mwasherati kanisani. Na umo yamo mazinzi, lile ni zinzi ni mama lile. Kanyanga lile ni zinzi la kutupwa. Lile ni binti ovyo. Unaona? Kwa hiyo imani haienei kwa sababu hatujageuka kuacha sanamu. Kusudi na mpango wa Mungu ametuita, imani yetu.
Geukia Mungu tumtumikie yeye aliye wa kweli. Ndugu zangu, natosha kutumika kwenye vinyago. Yaani watu unazaliwa unaloga mpaka leo. Toka akili zinaanza kujua kwamba waelewe kwamba hii ni dunia, hiki kinini inaitwa sahani nini, ulikuwa mwongo mpaka leo mwongo. Toka unaanza mpaka leo una mahasira. Mpaka leo mzinzi, mlevi, mvuta sigara. Jamani, sio nageuka kuyaacha hayo. Ni maamuzi tu. Kiamua moyoni, hii neema ya Mungu ndiyo inamuishiria huyo mtu aliyeamua. Shida haingii neema ya kukata kiu ya dhambi kwa muamini kanisani, hana maamuzi. Akidama kidogo shida anasema wewe jifiche tu, hakuna anayekujua. Zunguka hivi kavute sigara. Zunguka hivi tongoza. Zunguka hivi wewe akikutongoza uwe siri. Kuona kawala lakini wasijue. Sasa hapo unadhani itakuja neema kwako? Kwanza Mungu anaona umemkataa. Umemwasi, umekubaliana na uasi, umekubaliana na uovu. Atakujaje kutoa na shetani anasema wewe Mungu umeanza mambo yako. Umesema ni hiari. Unataka kumlazimisha huyu wakati anatumika kwangu? Tumekubaliana na huyu, nimefanya naye agano. Amekukataa wewe. Sasa Mungu unalazimisha. Mungu wa demokrasia anarudi kukuacha. Kuna kuwepo kanisani, umekaa katumishi ka shetani, umetulia tu kwenye kiti. Nasubiri wameweza kuhubiri uendelee kutumika tena kule. Ndugu yangu, fanya maamuzi, sio mpango wa Mungu. Tunapoitwa tunageuka, tunaacha sanamu, tunaacha mabaya, tunaacha mambo ya Misri, tunamgeukia Mungu tena mzima mzima, anaingia mzima kwa Mungu. Usilete kamguu, anaingiza hivi, yeye yuko huko tena. Sasa utapindua, unapigwa teke moja uishie huko kosa. Maana unachanganya sasa. Haieleweki umeokoka au hujaokoka, maana kote kote bandika huku kuna kwenyewe na pamio utakupige na huko na kwenyewe. Tunaingia kwa Mungu mzima mzima, tunamgeukia Mungu wa kweli kumtumikia katika uhalisia, na tunakataa moyoni kujitenga na Mungu aliye hai. Unaamua kwamba sitaki nafsi yangu, moyo wangu, roho yangu kujitenga na Mungu mwenye hii roho. Shetani, tafadhali chukua kadi zako, nimehama. Ulikuwa na kahawa unatoa laini, tafuna, tupa huko, mwisho uzinzi. Ulikuwa na uchawi, toa vifaa, choma moto, funua uchawi. Ukija hapa, Mungu nisaidie, uchawi sitaki, ufahamu wa madhara, ufahamu wa uchawi, pepo za utambuzi, mlinidanganya, mmenitumikisha miaka mingi. Saa hizi talaka huku unang'oka, hauionei aibu dhambi, maana unaamua kutoka. Unaionea aibu, si unaishi huko huko? Sasa wewe unaishi hivi, mimi naweza nitamsema vibaya baba? Tunaishi wote eti. Tutamsema vibaya. Ndio maana shetani msemagi vibaya unaishi naye. Unampaka paka mafuta tu. Maombi anayoomba hata haeleweki. Ninaja kuambia omba kinyume na wewe unakubali tu. Baba mwema, baba mwema, toka toka kwenye kitu umesizi. Unasubiri wimbo. Sema huyu nimeshamaliza huyu akitoka hapa anasema yuko kwenye maombi. Anatukana, analoka. Pa kwenye maombi. Jamani, yani umetata adabu hamna. Naoga mpaka kwenye jicho la Mungu. Ila hapa ni mapanga. Chai cha sisi. Kazi ni mbali. Yaani mpaka hapa hapo unakemea cha uchawi umebeba na tunguli zako mtu. Siku moja Mungu alipofunua yani mchawi ameshika hivi uchawi. Tunapiga uchawi. Yaani yeye kama ana kitu cha thamani. Shetani nimekuchota kabisa na kumaliza. Yaani ungejifunua leo tujiweke huru. Haujawa salama, dhambi haina usalama. Mungu wa mbinguni akusaidie. Acha sanamu hizo. Acha vinyago hivyo visivyookoa. Uchawi hauna wokovu wa roho yako. Mauzinzi na mauasherati unaendea hayana wokovu. Hata dunia unayoendea haina wokovu wa roho yako. Itakufyeka na kukumaliza. Ina kazi ya kuua tu dhambi. Haina mazuri kwa mwanadamu. Kwa lazima maamuzi moyoni, ndugu yangu, yawepo ya kuziacha sanamu, tumgeukie Mungu aliye hai wa kweli. Ndio tutaanza kumngoja mwanaye kutoka mbinguni. Sasa huwezi kusema unamngoja Mungu wakati unaishi na vinyago, sio kweli. Hata hapo utuimbia Mungu ametufanya wana, umekuwa mwana wewe. Huwezi kusema unamngoja mwana wa Mungu wakati uliobeba sio yake wala huko pamoja naye. Kwa kabisa tunahitaji tujiombee hiyo neema mchana wa leo.
Mungu atusaidie tusijitenge na Mungu aliye hai. Usijitenge naye, jiombee mwenyewe, unajijua. Yamkini alikuwa amekudanganya, maana dhambi huwa inadanganya. Anaongea ndani mwake mwisho leo, mwambie Mungu, nimedanganywa mno, niko inaongea ndani yangu dhambi, na umeniambia dhambi siwadanganye, tuonyane kila panapoitwa leo, asiwepo kati yenu mwenye moyo mbovu, mwenye moyo mgumu, anayejitenga na Mungu kwa kudanganywa na dhambi. Unampa talaka, Mungu anasimama kutoa huko ili urejee kwake mchana wa leo. Simama kwa miguu yako, twende tukaombe neema